Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana ndugu mtazamaji, tunaendelea tena na kipindi chetu kama jinsi ilivyokuwa awali ulivyokuwa unasikia. Basi nitaendelea kwa uthibitisho wa andiko kwa kadri jinsi ambavyo Roho atakaponiongoza, kwa sababu nilisema sifanye kitu kwa shauri langu mimi, ila nafanya kitu kwa shauri la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio mimi naifanya, anifanya Roho Mtakatifu. Hivyo basi utaviona vitu vingi ambavyo utabarikiwa sana kuhusiana na Roho Mtakatifu. Tutaanzia hapo wapendwa. Naamini kabisa hapo utakuwa na Biblia. Wengi wenu kama mna Biblia, lakini naomba basi huu unaandika ili hata baadaye upate muda wa kusoma andiko, maana neno lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ninakuomba mpendwa, huu unapenda sana kusoma neno ili upate kujua Roho Mtakatifu anazungumza nini na wewe. Naomba basi nitaanza moja kwa moja waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, neno hili ni nzuri sana. Amesema kila aliyezaliwa, kila anasema hivi, aliyeamini kuwa Kristo ni Yesu amezaliwa na Mungu. Hajasema amezaliwa na mwanamke, amezaliwa na Mungu. Ndio maana anasema wote waliompokea mwana walifanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu, inachotakiwa tujue kuwa tumezaliwa na baba yetu kupitia Kristo. Kwa hiyo tulipompokea Kristo tulikuwa tumempokea baba yetu ambaye ni Mungu anayetupenda, Mungu ambaye aliyetuumba. Ndio maana nasema wapendwa, mwe makini sana mnapokuwa mnafundisha neno la nani? La Mungu. Na ndio nataka nikusogeze kidogo, watu wana visemo visemo vingi vingi sana kama watumishi, lakini hawajui kusema kwamba kupambanua hii ni roho ya namna gani inayozungumza muda huu. Je, ni roho ya upotevuni au ni roho ambayo ya kuokoa? Sikiliza mpendwa, ninaomba wewe kaa vizuri kabisa kama ulikaa maeneo hayo hapo ambao unasikiza neno la Mungu, maana umeacha muda wako mwingi ili kusikiza neno la Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu, unasikia mpendwa? Ndio maana ulipomwamini Yesu tayari ulizaliwa na Mungu, wewe hujazaliwa na mwanamke. Kitendo cha kuamini. Ndio maana Nikodemo alipata shida sana. Kwa nini alipata shida Nikodemo? Nikodemo alipata shida kwa sababu alimshangaa Yesu anaongea maneno magumu kwake, kwamba huyu mtu ni wa aina gani, anaweza kaniambia mimi niingie tu nitakuweje, nitazaliwa mara pili. Kuzaliwa mara pili maana yake nini? Kuzaliwa mara pili ndio kama hivi kwamba kumjua Kristo. Ukishamjua Kristo, Kristo ndiye anayekufanya wewe, anakupatanisha na nani? Na Mungu. Hivyo basi usiogope wala usitishike wala usifadhaike moyoni mwako, kwa sababu unamwamini Mungu, muamini na yule aliyetumwa na Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Kristo Yesu alizaliwa na Mungu kupitia Mariamu. Nini nataka nifundishe? Lengo langu ni hivi: Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu atasema vilivyo vya Mungu, kwa sababu ninamfahamu Mungu vizuri, kwamba nikisema simjui Mungu nitakuwa ni mwongo. Mungu namjua, kwa sababu namjua na yasema yaliyo ya Mungu, wala sisemi ya shauri ya mchungaji, wala sisemi shauri ya mtu mwingine, kwa sababu ninajua kabisa Mungu ndiye aliyetuzaa, kwa sababu tunamhubiri yeye. Kitendo cha kumhubiri yeye Mungu tayari amekuwa ametuzaa yeye. Naomba tusogee kidogo hapa. Najua kabisa utapata mambo mengi sana na amani itakuwa inatawala maishani mwako, wala usiogope. Usimtazame mwanadamu, mtazame Roho anasema nini na wewe. Hebu sikiliza waraka tena wa Yohana. Angalia waraka wa Yohana, hiyo hiyo waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Nitakwambia mwisho wa ngapi. Anasema hivi, wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametoka duniani. Katika hili tuamjua roho wa Mungu, katika hili tuamjua roho wa Mungu. Kila roho. Sasa hapa ninaomba utulie hapa, ndugu mpendwa, unayependwa na Mungu, unayenisikiliza na kuamini, nisikilize kuanzia hapa. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Narudia tena, Naona hujanielewa vizuri. Inasema kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, yatokana na Mungu. Mstari wa 3, angalia hapa. Hii naita gia. Angalia, naita gia. Mstari wa 3. Na kila roho isiyomkiri Yesu, isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa sikiliza, isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu, inayomkiri Kristo katika mwili inatokana na Mungu. Na mimi nasema hivi, hakuna mauti itakao kugusa wewe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana nimetangulia kusema katika nakala iliyopita, wewe umezaliwa na Mungu. Nasikia mpendwa? Ndio maana unamwabudu Mungu. Hujazaliwa na mtu, umezaliwa na Mungu, ndio maana unamwamini Mungu. Hivyo basi umezaliwa katika Kristo, ndio maana unamwabudu Kristo. Unapomwabudu Kristo, Kristo akae kwenye mauti, Kristo akae kwenye maradhi. Kristo alikuletea uzima, Kristo alikuletea afya, hakukuletea kitu ambacho kitakachofanya wewe uhangaike. Mpendwa, asije akakudanganya mtu. Anasema zitakuja roho za uongo. Ushajua roho ya uongo inakuja vipi? Wapinga Kristo, mpinga Kristo, watu wanaopinga Kristo wanakuambia tu, oh, ni roho tu, ni roho tu, ni roho tu. Roho sikatai, roho inakaa ndani ya nini? Si inakaa ndani ya mwili. Hata tukisoma katika Yakobo 2 mstari 26. Tukisoma Yakobo 2 mstari 26. Wewe neno unalisoma, unajua, sikiliza. Ndio maana nimekuambia hapo awali, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Wewe naona Biblia nyinyi wapendwa, naona mnazishikashika tu sana. Subiri nisome, labda inawezekana utanielewa vizuri. Yakobo. Yakobo. Najua kabisa hapo utakuwa na Biblia. Hey, nasoma Yakobo 2. Yes, mstari 26. Hebu tuone uzima umeletwa kwenye nini? Uzima umeletwa kwenye nini? 26. Najua unasoma hapo. Kama hujasoma hapo basi naomba uandike. 26. Neno la Mungu linasema, maana kama vile mwili pasipo roho, maana narudia tena, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Narudia tena. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kwa hiyo inatakiwa roho iambatane na mwili na mwili uambatane na roho ili kiwe kitu kimoja. Sasa kimoja kikitoka hujakamilika. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ukifa. Mfano mtu akifa, maanake kilichotoka pale ni roho. Huyu roho wa uzima katoka ndani ya mtu huyo. Ili roho wa uzima aingie ndani, anatakiwa uvae tena ule mwili ili upate kurudi. Ndio maana mnaita kuna kitu kinaitwa ufufuo. Sasa ufufuo maana yake ni nini? Sio kushika majembe kama nilivyosema awali. Sio hivyo mpendo. Ni hivi, ni kuchukua imani, alafu kuchukua imani tunaanza kuwa ni waombaji. Waombaji kwa nini? Katika jinsi ambavyo Kristo alivyoweka ahadi yake. Mwili pasipo roho haiwezekani. Ndio maana hata Kristo alipokufa alisema, Baba yangu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baada ya hapo akairudishiwa roho katika mwili. Aliporudishiwa roho yake katika mwili ndipo Yesu akafufuka. Alipofufuka sasa pale ndio ukatokea ushindi kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Sasa leo hii wapendwa, kuna na ndugu wengi wamekufa katika mwili. Na andiko linasema roho pasipo mwili umekufa na mwili pasipo roho umekufa. Manake vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Unasikia? Kwa sababu Yesu aliendana matendo. Ndio maana anasema hivi, alifufuka. Yesu alizikwa katika mwili, akafufuka katika mwili, akaenda kuongea na Tomaso, akamwambia nishike, ni mimi mwenyewe katika mwili, wapendwa. Kwa hiyo sisi tunamkiri Yesu katika mwili. Tusipomkiri katika mwili hatutokani na yeye kabisa, hatutokani na yeye. Sikiliza mpendwa, nikuulize swali. Kachukue boga, unalifahamu boga? Boga lile likate katikati. Je, ndani ya boga utakuta mbegu za parachichi? Utakuta mbegu za boga. Asante. Twende kwenye tikiti maji. Nadhani wengine mnaweza kama mnalijua tikiti maji, wengine hamlijui, lakini twende tu. Tikiti maji lipasue katikati. Je, utakuta peke za chungwa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa lilivyo nje boga ndivyo uhalisia wake ni wa ndani, ndivyo ilivyo na tikiti maji.
Nini nataka niseme? Ukisema wewe mtumishi kuwa uzima uko rohoni na kuelewa, huo uzima uko kwenye nini sasa? Kama hujauvaa mwili, sasa huo uzima uko kwenye nini? Si uko kwenye mwili. Sasa ina maana kinachosema roho inasema ukiwa kwenye mwili. Kwa hiyo inatakiwa kama roho inasema ipo kwenye mwili, basi na mwili umethibitishwa kuishi. Haiwezekani rohoni kupingane na mwilini, ni kitu ambacho kiwezekani mpendwa, haiwezekani. Mtu anasema oh, sijui nini. Usiwe mbishi, lainisha moyo wako. Sio wewe tunakuhubiri, tunamhubiri Kristo. Kama tunamhubiri Kristo, wewe unaumiza kichwa cha nini? Kwa sababu Kristo alifufuka katika mwili. Wewe unataka kuuacha mwili, alafu unataka kumwakilisha Yesu. Unamwakilisha Yesu yupi? Wakati Biblia inasema unatakiwa umwakilishe Kristo katika mwili, na Biblia inasema usipomkiri Yesu katika mwili, basi wewe ni mpinga Kristo. Sio mimi nasema, ni andiko. Ndio maana nimesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu unafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo ndugu mpendwa uliye hapa, sawa, waraka wa kwanza tena, waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo 4 mstari wa 4, yani nasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4 unasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Hajasema nyinyi watoto wadogo mwatokana na mwanamke. Nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Haya, twende. Nanyi mmemshinda, anasema nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Narudia mara mwisho. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sasa nikuulize kitu kimoja. Unajua aliyepo katika dunia ni nani? Manake wale wasiokiri kuwa Kristo, wasiokiri Kristo alitoka kwenye mwili. Ina maana wanapinga. Hao wanaopinga hawatokani na Kristo. Mtu aliyetokana na Kristo anatakiwa aamini kuwa Kristo alitoka, alikuja katika mwili, alivaa mwili wa utukufu. Kama alivaa mwili wa utukufu, ndio maana nasema mpendwa, usishangae. Kitu hichi ni cha ajabu na Mungu anakupenda. Sasa hivi naona unatabasamu, naona unafurahi kwa sababu ni mambo ambayo ulikuwa hujui kipindi kingi. Ulikuwa unajiona mnyonge, ulikuwa unajiona sijui kesho nitafika, sijui itakuwa vipi. No, wewe ni wa kuishi. Asikuchanganye mtu aina yoyote, kwa sababu anayekupenda ni mmoja tu, ndiye Mungu peke yake, ambaye ni neno hili amekusudia ulisikie na kuliamini upate kulipokea uishi. Subiri kusogeza kidogo, maana mimi napenda sana kusoma andiko kwa sababu najua neno Bwana nalipenda sana. Sikiliza Waebrania 2 mstari wa 14b. Waebrania 4 Waebrania 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Aliyekuwa na nguvu za nini? Za mauti, yaani nani? Ibilisi. Mstari wa 15, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mtu yote mwenye hofu ya mauti yuko katika hali ya utumwa kabisa, yuko katika hali ya nini? Ya utumwa, kwa sababu ana hofu ya mauti. Yaani badala awe na hofu ya uzima, yeye anataka kuamini mauti, ila hataki kuamini nini? Uzima. Uzima mpendwa, ukatae hata ufanyeje, uzima uko kwenye mwili huu hapa, huu wa mwili, damu na nyama. Hii ndio kweli, hakuna kingine, huu mwili huu. Kwa hiyo mtu yote uliyemzika kule, yoyote uliyemzika anatakiwa arudi katika mwili, damu na nyama, kama jinsi ambavyo Kristo Yesu alipomfufua Lazaro katika mwili, alafu akasema muondoeni sanda, wakamuondoa sanda. Kwa hiyo roho haiwezi kavaa sanda. Mpendwa, nikuulize, roho haivai sanda, ila mwili unavaa sanda. Kwa hiyo Yesu alikuja ili watu wasikae makaburini. Wasikae makaburini. Watu wanakaa makaburini kwa sababu gani? Wameikataa kweli. Kwa sababu roho pasipo mwili haiwezekani. Nikuulize swali mpendwa, andiko nalifahamu sana, najua tunaongea na watu wengi wananitazama na watakuwa na maswali mengi sana. Usihofu, namba yangu mimi iko hapo chini, inapita hapo chini, namba yangu ya simu. Nimekusema mwanzo, mimi naitwa mwanafunzi wa Yesu Charles Kyomo, wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari na watu wote huwa wanapenda kuniita Teacher Charles, na naitika sababu ninajua kwamba aliye ndani yangu namfahamu ni Kristo.
Wala si mtu mwingine. Sijamweka mchungaji kichwani mwangu, sijamweka nabii kichwani mwangu, sijaweka mtu aina yote, bali nimemweka Kristo ndani yangu. Kinachofanya nyinyi mshangae ni kitu hiki kimoja. Sifanani na mtu yeyote hapa. Sina maana mbaya. Kile ninachokielekeza mnakishangaa. Ndio maana nawaambia sio changu, ni cha Kristo. Kwa hiyo endeleeni kushangaa, lakini pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa sababu najua si changu, ni cha Kristo. Kwa hiyo ukweli lazima utangazwe. Kristo aliwapa nguvu wanafunzi wake watangaze nini? Neno. Walipokuwa wanatangaza neno, waliponya magonjwa ya kila aina mbalimbali, lakini leo watu wanaendelea kuwa wagonjwa. Kwa sababu gani? Watu wameacha kufundisha kweli. Mtu anafika maana anakuambia, huu kilema huu, mbona unajua sometimes ni mpango wa Mungu. Kama mpango wa Mungu mtu kuwa kilema, kwa nini Mungu alituma Yesu aponye vilema? Nikuulize, kama kufa ni mpango wa Mungu, kwa nini Yesu alifufua Lazaro? Mpango wa Mungu ni Yesu kufa ila Lazaro aishi. Unajua nyinyi mnapokuwa mnafundisha, najua sasa hivi mnacheka kama ninavyocheka mimi, unatabasamu kama ninavyotabasamu mimi, na utabasamu hivyo ndio Mungu anavyopenda. Hakuna kufichana na hakuna kupasuka. No, ni kuelekezana ukweli. Mtu alainike moyo ili apate kumpokea huyo roho. Nisikilize mpendwa, Yesu hata alipokuwa anaenda kwenye misiba, mimi nampenda sana Yesu. Kama unavyosoma andiko, alikuwa anaenda kwa mbaba mmoja anaitwa Yairo. Sawa, akamwambia Yesu, tafadhali njoo twende. Sawa, ende. Alikuwa anataka mtoto wake apone, si ndio? Alijua Yesu ana kitu tofauti na watu wengine, ndio maana alimfuata, akasema naomba umfanye mtoto wangu apone. Na ndio maana Yesu akatoa kitu ndani yake kwamba hakika mtoto wako atakuwa mzima. Nini nataka niseme? Pointi yangu ni hii kwamba Kristo alipoingia pale, msiba ulifutika. Akasema mtoto hajafa bali amelala tu. Watu wakamcheka. Kama hivi leo hii mtu kimwambia huyu hajafa amelala tu, lazima watacheka. Unajua kwa nini? Hawajafundishwa habari za uzima huko kwenye mwili. Ila wangefundishwa habari ziko kwenye mwili, wasingeshangaa, wangepokea roho ya ushujaa na nguvu ndani yao, na wangekuwa wanamshiwa watu wao. Lakini leo hii ukienda, pepo mnatoa, niambie ukweli, magonjwa mnatoa, lakini mauti mnaikataa. Mnaikataa mauti kusema hii ngumu ngumu. Sio ngumu mpendwa, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Mbona pepo unatoa wewe mpendwa? Mbona malazi unatoa kwa mamlaka ya jina la Yesu? Kinachokushinda wewe ni nini wakati ni Kristo yule yule, hakuna mwingine? Sikiliza, alipofika pale akasema mtoto hajafa, amelala tu. Akatamka Yesu wetu, mtoto na kuamuru amka. Mpendwa, aliamka kuamka, aliamka. Sasa kama aliamka, swali linakuja, na sisi tufanyeje? Tuamshe. Hata kama tutagoma, lakini ukweli ni huo. Hatupingi, wala siendi kushoto wala siendi kulia. Ukweli ni huo. Lazima tutangaze ukweli ili watu wapate kujua kwamba uzima alioleta Kristo ni katika mwili, damu na nyama. Haya, kwenye lango la Naini kulikuwa kunatoka msafara wa mtoto wa mama mjane, si ndio? Yesu akajaa huruma, si ndio? Akajaa huruma, akaliona watu wanaenda mazishini, akajaa huruma, akasema mnaenda wapi? Tunaenda mazishini. Akasema sikiliza, akaligusa jeneza na kusema kijana, nakuamuru amka. Swali linakuja, tumpate wapi tena mtu kama yule ambaye Mungu anakaa ndani yake? Tumpate wapi? Wapi tumpate sasa hivi? Wanadamu tumelala. Hakuna kulala hapa. Mimi nimeamka kwa mamlaka ya jina Yesu. Tuamshe imani zetu ili tupate kuishi katika Kristo. Tusimweke Yesu kilegelege, tumweke Yesu katika nguvu ili tupate ile neema ambayo Mungu aliyokusudia. Na waambieni, hatutazika watu wapendwa. Wallahi nakwambia Mungu ashuke. Hatutazika watu tena iwapo tukishika uzima katika mwili, damu na nyama, kwa sababu Kristo alitufufua sisi katika mwili, akatuketisha na Mungu katika mwili. Ndio maana ukisoma katika Yohana 1 inajieleza wazi kabisa mpendwa. Sikiliza neno Yohana 1 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Sikiliza, anasema mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimo kuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sikiliza, wala giza halikuweza. Subiri nikusogeze kidogo hapo hapo. Na kusogeza tena kidogo. Mungu anisaidie hapa. Sikiliza. Na kusogeza hapo hapo Yohana hiyo hiyo. Haki ya nani nakwambia Mungu anisaidie. Sababu anasema hivi, naye mwili anasema hivi. Mungu anasema na kusogeza kidogo, nataka nikusogeze ili point uipate kidogo kidogo. Mstari 11. Alikuja kwake Wala walio wake hawakumpokea. Unaona sasa maajabu, aita walio wake hawakumpokea. Sasa wakina nani hao? Walio wake hapo hawakumpokea. Ndio itakuwa ujue kwamba andiko ni kweli. Anasema bali wote, sasa kwenye mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hajasema watoto wa mwanamke, watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Asante. Ndio wale waliaminio jina lake. Kama mimi Charles nimeliamini jina nani? Kristo Yesu. Sasa mimi mtoto wa nani? Wa Mungu. Sio alivyosema Ayubu, kila aliyezaliwa na mwanamke. Lazima mtu aliyesema kila aliyezaliwa na mwanamke lazima kweli uonje nini? Udongo. Kwa sababu gani? Neno hilo lilitokana nani? Na Mungu, na sio la Mungu, na halina pumzi. Ndio maana Kristo alikuja kuliondoa hilo neno la Ayubu. Hamtaki kuliondoa na nyinyi, ila nyinyi mnalibakiza. Kwa hiyo Yesu wetu anaonekana kama hajaliondoa, kumbe ameshaliondoa. Sasa tatizo ni nini? Mnamweka Ayubu badala ya kumweka Kristo. Kristo alitupa uzima. Ndio maana nimesema hapo awali, hajatupa miaka 70, sio miaka 80. Kristo ametupa uzima wa milele. Tena uzima wa milele ndio huu, tumjue yeye kuwa ametumwa na Mungu. Angalia pointi ya mwisho mpendwa, mstari wa 14. Angalia pointi hapa, hii inaita lungu hili. Lungu hili mstari Yohana hiyo Yohana hiyo 1 mstari wa 14. Hili ni lungu na liita lungu hili. Naye neno alifanyika mwili, hajasema naye neno alifanyika roho. Unalisikia mpendwa? Naye neno alifanyika mwili. Haya mpendwa, nikuulize swali hapa. Wewe unanisikia? Hauna mwili hapo? Unao. Sasa kama unao mwili huo, ukienda kaburini, swali la kuja, atakuhubiria nani kaburini? Kaburini hautahubiriwa na nani wakati Biblia inasema mauti ni giza? Sasa utaongeaje na Mungu ukiwa kwenye giza? Ndio maana Yesu alikutoa katika giza, alikutoa katika mauti, kakuingiza katika nuru, ili ufahamu siri zote za babako ambaye ni Mungu anayekupenda. Sasa tatizo leo hii tunahubiria habari hizo, kila mtu ataonja mauti. Ataonja mauti nani mpendwa? Alafu unasema ni wa Yesu. Yesu yupi unayemhubiri? Yesu yupi yule anakupa neema hiyo ambayo ya ajabu ajabu hiyo? Kristo alitupa uzima tena wa milele. Wahubirieni watu uzima, hata kama sehemu yote, hata kwenye misiba, hubirieni watu uzima. Msihubirie habari za sema kila mtu ataonja mauti. Huo ni ujinga, nakwambia ukweli mbele za Mungu ali hai. Hakuna utani hapa. Tunamhubiri Kristo, tukimhubiri Kristo hapa Mungu angalii tai, angalii upara, Mungu angalii kusema kwamba eti umevaa suti, haangalii Mungu eti una magari mengi, eti unahubiri sana. No, Mungu anachoangalia ni nini unachohubiri. Mpendwa, wewe unayenisikia, mchungaji, nabii, mwinjilisti na kila kiongozi, Mungu alikuweka uishi. Mpendwa, amekuweka uishi. Uishi, unatakiwa uishi wewe. Usipoishi wewe, Mungu hatatangazwa. Usipoishi wewe, Mungu hatatangazwa, nakwambia, katika mwili. Mungu akusaidie mpendwa. Tufundishe kitu kilicho cha kweli, tufundishe uzima kama ulivyokuwa unafundisha watu waliokuwepo. Wapo ambao watu wapo hapa wanatufundishaga uzima, kitu inaonekana sisi ni kama uongo, kumbe sisi ndio wa kweli katika Kristo Yesu. Ingekuwa tulipokee neno kwa ujasiri, kwa unyenyekevu, lakini leo inatisha. Watumishi mmeacha neema ya Mungu. Watumishi wote mnasimama kwenye msiba, ninawakadiria sana. Mnaongea wenyewe, mnasema kwa vinywa vyenu, mnasema oh, hii njia kila mtu atapita. Wapendwa, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Haya, wewe ni wa Yesu, unachukua maiti unaenda kuizika. Ule wa Yesu, Yesu akiwa ndani yako ndio anaenda kuzika. Yesu akiwa ndani yako ndio anayesema ulikuja kwa udongo na udongo utarudi, kitu ambacho hakiwezekani. Ni haiwezekani hata siku moja. Kristo akikaa ndani anafufua. Ila mmemweka ukomo, mnatoa tu mapepo, mnatoa majini, sio mnatoa nini, mauti hamuitoi. Mnaogopa. Si mnaogopa nini? Sijui mnachoogopa. Si mnaogopa tu gani wakati nyinyi mmepewa wadhifa, mmepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu? Ndio sisi tulioamini jina la Kristo. Leo hii mnakuwa wadhaifu mpaka watu wanashangaa, hawa watu aina gani wanafundisha kama sisi? Eti kila mtu pua imegeukia chini, lazima ondoke. Utaondoka wewe ndio unayekiri. Lakini sisi tunayemkiri Kristo tunaishi na tunaendelea kuishi na tuogopi kuishi. Tunaishi katika mwili, damu na nyama katika Kristo Yesu. Wala siogopi, simuogopi mtu, sitishiki, kwa sababu ninamjua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko anayenitisha. Sikiliza mpendwa, Namalizia Yohana 1:14, namalizia. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huyo neno akakaa kwetu. Kakaa kwako unanisikiliza, ndio maana unanisikiliza na unatabasamu, unafurahi, wala hauna nani makunyanzi tena. Maana mara kwanza ulikuwa umechoka, sasa hivi naona unaneemeka sasa. Naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu sio Musa. Huyu sio Yona. Huyu sio Ayubu. Huyu ni Kristo Yesu, amejaa neema na kweli. Basi mpendwa, mimi najua ni mambo mengi ambayo nimekuelekeza kulingana na jinsi Roho Mtakatifu alivyonijalia kusema na wewe. Sikiliza, nakupa hichi kibonzo kizuri sana. Mimi napenda sana kuwa mwazi. Bora niwe mwazi ili watu wapate kupona, kwa sababu si mimi ninayewaponya, ni Kristo ndiye anayewaponya. Sikiliza. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa kwanza mpaka 23, neno la Mungu linasema. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa kwanza mpaka 23, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, maana yake kwa kulisikia hilo neno ambalo mlilohubiriwa. Kwa mbegu, anasema hivi, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Hajasema lenye mauti. Lenye uzima lidumulo hata milele. Asante. Haya, mimi nikija mfano ukaniita kwenye msiba, nihubiri nini? Mauti ipo. Nihubiri nini? Neno la uzima. Asante. Je, neno la uzima lipoje? La kusema watu kila mtu ataonja mauti? Hapana. Kwa hiyo utatokana na Ibilisi. Hakuna kufichana hapa. Hata kama mimi hamna kufichana hapa. Mimi kama mimi wa Kristo, haitakiwi mimi nishiriki katika mauti, kwa sababu ninajua mauti aliyokuwa nao ni Ibilisi, na Ibilisi alitekwa na Kristo ambaye naye mhubiri. Ndio maana Yesu akanipatia uzima. Kwa uzima ndio nao ndio huu ninaokuhubiria wewe leo na hata milele. Sibadiliki wala hayupo wa kunibadilisha. Aliyeanzisha kazi kwangu ndiye atakayemaliza. Yesu hakuniletea mauti, aliletea uzima katika mwili, damu na nyama. Ndio maana nashangilia ushindi, ndio maana watu wananishangaa, wanasema kijana ni vipi kachanganyikiwa. Asante, acha niendelee kuishanganyikiwa kwa kuishi milele, kwa sababu ninamjua ninayemtangaza. Najua hata wewe siku mbili tatu utasemeshwa na Roho Mtakatifu kwa haya maneno ninayosema, kwa sababu sio ya kwangu, ni ya kwake. Ninakushukuru sana mpendwa kwa kunitazama. Ninaitwa mwanafunzi wa Yesu Charles Kyomo ama Teacher Charles. Ukitaka kunipata kwa mafundisho, labda kanisani, sehemu yoyote, hata nyumbani, ama sehemu yoyote, ninaweza nikaja kukuelekeza hata katika kanisa, naweza nikaja kuelekeza hata kwa njia ambayo yoyote mnayoitaka nyinyi. Kikubwa mkusanyike na niwahubirie, na kama kuna maswali basi nitakuwa ninaulizwa na nitayajibu hapo kwa papo. Sitaogopa kujibu swali lolote, kwa sababu si mimi ninayejibu, bali ni Kristo ndani yangu ndiye anayejibu. Hivyo basi siogopi, sitishiki, na majibu yote watu nitawapa, kwa sababu ninajua ninayemhubiri ni Kristo mwenye nguvu, wala hakuna mwingine apasao kuabudiwa. Nasema asante mpendwa, maana najua umepata mambo mengi sana na nakala ziko nyingi sana, na endelea kutafuta kupitia na namba zangu ambazo zinapita hapo chini ya television hapo. Naomba ziandike, utanipata mimi kwa njia ya Tigo na Voda. Nimehitaji hapo awali, naomba nitaje kwa mara mwisho wakati namalizia. Voda yangu ni 0753 9024 36, 0753 9024 36, na Tigo ni 0717 9024 36, 0717 9024 36. Hivyo basi Mpendwa, ninaomba nikuombee wakati nimemaliza, lakini nitafuta nakala na utatafuta kwa njia hizo ambazo nimekuandikia, nimesema hapo, na kila kitu ambacho unachotaka utanitafuta kupitia namba hizo hapo. Kwa namna yote, hata kwa namna ya ufufuo ni sawa, siogopi, namjua Mungu aliye ndani yako. Hawezi kuaibisha kazi yako, sababu Mungu ni kweli. Najua hata ukiniita kwenye msiba nitakuja, ukiniita kwenye sherehe nakuja, ukiniita kwenye kila aina, hata kwenye shule nakuja, hata kwenye chuo nakuja, yaani sehemu yoyote unataka wewe nakuja, ila nitawauliza mnataka nini? Basi sijapewa karama kuzika, nimepewa karama ya kufufua, sio kuzika. Kuzika mimi sijui, kwa sababu ninajua Yesu alitoka kwenye mauti. Kama alitoka kwenye mauti, inatakiwa niaibishe mauti. Kwa kuaibisha mauti inatakiwa mtu ainuke kwenye jeneza. Kuaibisha mauti inatakiwa mtu ainuke, kwa sababu hii ndio injili ambayo inayopaswa kuabudiwa na watu wote kwa mamlaka ya jina Yesu. Basi ninaomba nikuombea hapo hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenyezi pekee, Baba rehema, nina kila sababu ya kushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Ulianza nasi mpaka sasa hivi unaendelea kuwa nasi. Hivyo basi ninaomba mpe baraka huyu ambaye ananisikia kinamna yoyote ambapo Mungu alivyoliamini neno lako. Neno lako ni kweli. Katika jina la Yesu Kristo, mtembelee hata kwa nakala zote ambazo utazipata bure, wala sio kwa malipo. Mungu, ninaomba muwezeshe mtu huyu ili apate kuifahamu kweli yako. Ninaomba Mungu simama naye katika ufahamu wake, katika akili zake, hata katika shughuli zake zote. Naomba usimame naye Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema, wewe mtakatifu, sisi na jambo lote. Naomba mbariki huyu ili apate kufahamu ufalme wako, maana najua katika ufalme wako vitu vyote vinajizisha na unavifunua vitu vingi kwa mamlaka ya jina Yesu. Nasema asante Baba, kwa sababu ninajua ataanza kutafuta namba hiyo na kutaka kujua mambo mengi kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninaomba umsaidie Baba, maana ninajua alikuwa amefadhaika muda mwingi asilijue neno lako, lakini leo kalipata. Sasa anaanza kutabasamu, anaanza kushangaa, anaanza kushangilia utukufu wako. Ninasema asante Kristo Yesu, kwa sababu ni mwema. Wewe ndio ulinituma kwake na jinsi ambavyo Mungu ulivyokusudia. Hivyo basi umetuzaa mara ya pili, wala hakuna jambo lingine. Tunashukuru Baba kwa kutuzaa Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu. Tumetambua leo kuwa Kristo ndiye anayetupenda wala sio Ayubu. Kristo ndiye anayetupenda wala sio Musa. Kristo anayetupenda wala sio mtu aina yoyote, lakini Kristo ni mwanakondoo aliye halisi, aliyekubali kufa kwa sababu yetu sisi ili tupate kuishi, na ndiye anayekaa ndani yetu. Hivyo basi ninakushukuru Baba kwa huyu mpendwa aliyekubali kuacha kazi zake, kusikiliza na kufahamu yote ambayo yaliyojiri. Naona sasa anaanza kubadilika ufahamu wake, fikra zake. Nasema asante Mungu katika jina la Yesu Kristo, na aendelee kutafuta na nakala zingine ambazo zinazoendelea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, mfalme wa amani. Amen.